Asubuhi ya leo kwa ajili ya kongamano la wafanyabiashara wadogo mkoa wa Pwani. Katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kama serikali imeweza kutoa mikopo ya takribani bilioni 8.7 kwa ajili ya wafanyabiashara kupitia kundi lile la 10%. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni mafanikio makubwa na kimsingi yameleta tija kwa mfanyabiashara mmoja mmoja, lakini na kuchangia uchumi katika mkoa wetu.
Mkoa wa Pwani tuna bahati kubwa kabisa. Ni swala la wataalamu wetu kukuna vichwa, kufikiri, na nyie pia mfikiri vizuri. Tuna viwanda vingi, wenzetu wanachofanya kwenye viwanda vingi, mnaweza mkaangalia baadhi ya huduma mkaanza kuzalisha nyinyi kwa ajili ya viwanda vya kati na vikubwa. Tatizo letu, ukishaona fulani amechukua mkopo amefanya biashara, wewe ufanye utafiti kuona kama inalipa, basi wote mnakimbilia huko, alafu soko linakuwa halipo. Na lazima tuwe na uthubutu. Kama huna uthubutu huwezi kufanikiwa kwenye biashara. Wanasema lazima utake risk, lakini uchukue risk ambayo umeitathmini, uchukue tu risk ya ovyo ovyo. Wasema calculated risk, angalia risk ile. Lakini kama unataka wewe usiue tu sawa, una wasiwasi, huwezi kukua. Na kama unafanya kila anachofanya mwenzako, hamwezi kukua. Wafanyabiashara wanaokuwa ni wanaoona changamoto na wao wanatafuta solutions za kibiashara kwenye changamoto ambazo zinatokea. Unaenda kuna kiwanda, hoteli, sehemu za kula ziko mbali, unajua hapo watu wanataka kula, kuna changamoto, unatafuta, pengine ni fursa kwako. Na wakati mwingine unataka ufanye biashara wewe peke yako, hilo nalo ni changamoto. Wataalamu wanasema ukiwa na biashara saa nyingine ni vizuri kudivide the risk. Usitake kuchukua risk kwamba nina collapse, divide na wenzio pia. Kwa hiyo kuna biashara mnaweza mkashirikiana, kuna biashara unaweza kufanya wewe peke yako. Angalia aina ya biashara. Kinachotakiwa sasa ni nyie wataalamu kuwapa elimu ya biashara wajasiriamali. Lakini kubwa nalosema leo, lazima na wewe jitathmini. Wote hapo umejua biashara unayoifanya umeanza lini? Uko pale pale. Lazima ufanye jitihada, kuwa na tofauti. Mtaji wako umekuwa, maisha yako yamebadilika. Leo yako ni bora kuliko jana yako. Ndio maana serikali ya awamu ya sita, ndio maana serikali yetu inafanya jitihada sana kuhakikisha leo yako imekuwa bora kuliko jana na kesho yako iwe nzuri zaidi. Na mimi nadhani mko hapa kutafuta mikakati, nini kifanyike kesho yenu iwe bora kuliko leo yenu.
Ushirikishwaji umekuwa mkubwa katika hili kundi. Zamani ushirikishwaji wa namna hii haukuwepo, lakini leo tumeshiriki kwenye vikao mbalimbali vya mabaraza kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mkoa kwa yeye mwenyekiti. Kwa hiyo tumshukuru sana kwa namna ambavyo amefanya vema.
Mheshimiwa Rais ameboresha upande mwingine kwa mama zetu, na ninaamini ndio mama zetu wanaotulea. Wao wanakopa akiwa na miaka 18 mpaka atakapohitaji mwenyewe, wala sihitaji kukopa. Hili pia tumpongeze sana. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameboresha kwa sisi wa baba, ilikuwa mwisho miaka 35, lakini sasa inaenda miaka 45. Pia tumpongeze sana. Kwa hiyo bado tuna changamoto moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo bado inatupa shida hii ya ukazi na sehemu unayofanyia biashara. Kwa mfano, sehemu unayofanyia biashara ukienda kukopa kwenye hii 10% wanasema rudi unakoishi. Unakoishi utaulizwa biashara yako iko wapi. Sasa ninapoishi sifanyi biashara, nafanya biashara wilaya nyingine. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa mkopo wa 10%.